Yeah, that's it.
Imekuwa ngoma yako ya kwanza kwa mwaka 2020 umeshirikishwa na Meja Kunta. Meja Kunta anasema ilikuwa kazi sana kupata.
Yeah.
Ilikuwaje rahisi kumkubalia kufanya ngoma hii?
Mimi ni Muislamu na imani sana. Aliniomba siku nyingi sana kufanya wimbo naye, lakini alipopata matatizo, alivyoniomba tena nikaona labda nisipomsaidia kipindi hiki na matatizo yake ataona kama mimi ni mkati na vitu kama hivyo. So mimi naona pia it's the right time kufanya naye. Nimefanya naye, Mwenyezi Mungu amesaidia, muona wimbo umekuwa mkubwa leo, umekusanyika watu wote kwa sababu yetu sisi. So mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli, na pia Meja kwa wakati ambao amekuja, tumshukuru pia Mwenyezi Mungu atukutanisha na akatupa wakati sahihi, tumefanya kitu kikubwa, tumekiona Tanzania na watu wote wamekipokea. So Mwenyezi Mungu.
Ngoma yenu imekuwa kubwa sana, Swizz Beatz amecheza, Alicia Keys na wasanii wengi wakubwa wamecheza.
Yeah. Yeah.
Kitu gani kimesababisha ngoma hii kuwa kubwa sana? Ukaribu wa Diamond na wale au kitu gani kingine kilichosababisha?
Hapana, Diamond ashatoa nyimbo nyingi, ashakuwa karibu na watu wengi sana, lakini mimi nafikiri it's the right time Mwenyezi Mungu anakuonyesha kabisa kwamba kuna mziki wa aina fulani mkifanya, tukiacha mabongo fulani mnaofanya, unaweza ukafika mbali. Unajua tumekuwa tuna copy sana sound za Nigeria na sehemu nyingine kwa kuamini ndio international, lakini mziki wetu wa asili au vitu vyetu vya kinyumbani tunaviacha, kumbe vinaweza kufikisha mbali. Kwa Mwenyezi Mungu ameonyesha kabisa Watanzania kuna kitu cha mkifanya cha asili yenu kinaweza kufika mbali zaidi. So sio kujuana, maana kujuana tunajuana sana, lakini kama kazi mbaya haiwezi kufika kokote.
Diamond Platnumz leo amekutana na Swizz Beatz. Kuna kitu gani ambacho umemwagiza akifanye kwa ajili ya Lava Lava?
Anaelewa. Anaelewa. Simba anaelewa.
By the way, ngoma hii imekuwa na impact gani kwenye muziki wa Lavalava?
Kwanza imeprove watu wengi kwamba Lavalava anaweza fanya nyimbo za aina tofauti tofauti, lakini pia imenidhihirishia kuwa naweza fanya chochote kile na watu wakipokea, as long as kiwe kizuri na vitu kama hivyo. Yeah. Yeah.
Fine. Cha mwisho cha kuambia fans ambao wanahisi Lavalava yule wa Gogaga, Lavalava wale mangoma wa kulia, hayupo tena mwaka 2020.
No, mimi nafanya muziki wote ambao nitakaofanya kutokana na fans wangu wanataka nini. So mimi nitafanya different, yani tofauti tofauti, yani aina za nyimbo tofauti tofauti ili kufanya wao sasa kupata kiu yao burudani. So watarajie kazi nyingi nzuri, watarajie mabadiliko mengi sana Lavalava. That's all.
Kuna watu watauliza Sangambanga hili la Kwio ni hapa hapa Dar tu alitazunguka mikoani au tuna plan gani juu ya kulifanyia promo hii ngoma?
Kwa mfumo huu inabidi nifikirie sana nianze kuliungurumisha. Nitaongea na management pia na pia uongozi wa Meja kama naweza kuhamishia sehemu nyingine na vitu kama hizo. Mimi nafikiri tukifanya Zanzibar ikiwa next itakuwa tumetisha sana. Yeah.
Okay. Hem, la mwisho tujibu hili.
Ndio.
Una ngoma, una collab wewe na Diamond Platnumz na ile ngoma ina trend sana kwenye mitandao na mjiachia cha mwisho tu hamjiachia official, weka clear inakuwaje hiyo?
Tuzungumzie Sangambanga sasa. Bwana yetu.
Hapo no mzee.
Kwa hivyo leo makanisani tunahubiriwa habari za Bwana Yesu Kristo, sio habari za ufalme wa Mungu. Kinachohubiriwa leo ni habari za Bwana Yesu Kristo, habari za Bwana Yesu Kristo. Tunafundishwa juu ya historia ya maisha ya Yesu kuanzia Galilaya akaja Yerusalemu, kufa na kufufuka na kupaa, ile nguvu ya miujiza aliyoifanya. Kwa hivyo akaacha amesema nasi tutafanya. Kwa hivyo haya ndiyo yanayohubiriwa, lakini ile the true message kwamba mada ya Yesu alipokuwa akifanya haya yote ilikuwa ni nini? They don't speak, hatufundishwi hichi kitu kwa sababu wakati wake uliisha, kama nitakavyokuja kueleza baadaye. Lakini akasema nyakati za mwisho, kabla dunia haijafika mwisho, kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kabla habari za vita vya tatu vya dunia kugombea msikiti wa Aksa havijatokea, lazima roho ya Eliya itahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Ndiyo solution ya matatizo yote yaliyoko hivi sasa duniani, mpendo. Kwa hivyo tuache watu kuwahubiria, kwa sababu mambo ya Bwana Yesu ukisoma katika Matendo, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya mwisho kabisa mstari wa miwili ya mwisho kabisa sura ile ya 28 mstari wa 20 unasema, akakaa muda wa miaka 2 mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga. Kwa hiyo Paulo alikuwa anapanga nyumba kama sisi, kodi za nyumba zimekuwa kazi kweli kweli, kulipa kodi ya nyumba leo imekuwa ni mzigo mkubwa sana, kodi zimepanda. Hata Mtakatifu Paulo naye alipanda kwa miaka 2, alipanga nyumba, akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea. Kwa hiyo watu pale nyumbani alipopanga, aliwaita watu, karibuni nyumbani kwangu, akiwahubiria habari za ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kwanza aliwahubiria habari za ufalme wa Mungu. Namba moja, alihubiri Alihubiri ufalme wa Mungu. Kumbuka huyu ni mtu anafanya mission wakati Yesu alishaondoka duniani, na Yesu kamtokea kwa ajili akafikishe ujumbe wa habari njema kwa watu wa mataifa. Anaitwa Apostle of the Gentiles, mtume wa mataifa. Kwa hivyo amewakaribisha watu alipopanga pale nyumbani kwa muda wa miaka 2, anawahubiri ufalme wa Mungu. Kwa hivyo mtu anayesema yeye ni mhubiri, tunategemea ahubiri ufalme wa Mungu. Alafu neno la Mungu linaendelea na kufundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo mambo ya Bwana Yesu Kristo ni mafundisho, ni mafundisho, ni Sunday schools hizi, mafundisho ya Bwana Yesu, ya Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo alifanya hivi kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Kwa hivyo unaona kuna vitu viwili hapa. Kuna kuhubiri ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo. Leo ndiyo tunayofundishwa katika nyumba zetu za ibada, makanisa, kwenye matv mbalimbali, vipindi mbalimbali, tunafundisha Yesu alizaliwa bila baba. Tunafundishwa namna Yesu alivyoponya wagonjwa. Tunafundishwa namna Yesu alivyofufua wafu. Tunafundishwa namna Yesu alivyokuwa akizunguka anafuatwa na watu. Tunafundishwa namna Yesu alivyoingia Yerusalemu akafanya miujiza mikubwa sana, lakini akakataliwa. Tunafundishwa namna Yesu alivyosulubiwa msalabani. Tunafundishwa namna Yesu alivyofufuka. Tunafundishwa kuhusu damu ya Bwana Yesu iliukomboa ulimwengu. Tunafundishwa namna Yesu alivyofufuka akapaa mbinguni. Tunafundishwa kwamba Yesu amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tunafundishwa kwamba Yesu anarudi. Kwa hivyo ukimkiri na kuamini utaokoka. Haya ni mambo ya Bwana Yesu Kristo ya kuamini na kumkubali ili uokoke. Kwa hiyo watu leo wanajifunza haya mambo, wakimaliza kuokoka ndio na sasa hawajui what next. Kwa hiyo wamekaa, nguvu za giza zinaendelea kuwapiga. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakolosai, Paulo anasema tumeokolewa kutoka katika nguvu za giza na kuhamishwa katika ufalme wa pendo la mwana wa pendo lake. Kwa hivyo kumbe, baada ya kuyajua haya mafundisho ya Bwana Yesu Kristo, what next is kuhubiri, kupeleka mahubiri yanayohusu Kingdom of God, kuja kwa serikali ya Mungu hapa duniani, kuja kwa mfumo wa maisha unaoendeshwa na Biblia hapa duniani, kuishi kwa mujibu wa sheria za Mungu, sio kuishi kwa mujibu wa sheria za wanadamu na haki za binadamu kutoka United Nations. No, huo sio Ukristo alioleta kuhubiri Bwana wetu Yesu Kristo na wanafunzi wake. Kwa hivyo this is the call. Ni wito wangu kwamba sasa watumishi wa Mungu tutaacha kufundisha mambo ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ukifundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo, hapa ndipo pana miujiza, hapa na maishara hili, na watu wanafanya hivi kutafuta pesa tu. Lakini kwa mujibu wa nyakati tulizo nazo, tunatakiwa tu tunahubiri ujio wa serikali ya Mungu, ujio wa Bwana Yesu Kristo, to establish, kuanzisha serikali ya Mungu hapa duniani, Kingdom of God. Kwa hivyo ile central message ya Jesus Christ ambayo aliyokuwa akiyafanya yote haya miujiza alipokuwa akihubiri na alivyowaelekeza wanafunzi wakahubiri, leo haihubiriwi hiyo message. Hatujifunzi kwamba kwa nini Jesus alikuwepo hapa duniani, kwa nini Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, uzima wa milele ndio hupi? Kwa nini Yesu alisema saa inakuja wamwabudio Mungu katika roho na kweli, wamwabudio Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Nini maana ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, what is the result? Mafanikio. Nini matokeo ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Mimi nimekutana na watu wengi wananiuliza, hivi Nabii Eliya, kumwabudu Mungu katika roho na kweli maana yake nini? Kama uhubiri injili ya ufalme wa Mungu, huwezi kujua kumwabudu Mungu katika ufalme katika roho na kweli.